Okay, baada ya stori zote ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii juu ya swala zima la Dogo Pateni, wanamuita Rust Boni wa taifa, kufanya ile interview na mambo kuwa mengi, wasanii kureact kinamna fulani hivi. Sasa kuna mmoja kati ya watu ambao walikuwa hajazungumza kabisa wala hajaandika kitu chochote kwenye mitandao ya kijamii, namzungumzia Lukamba, na amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao hawajawahi kupitwa kabisa na skendo zote zinazoendelea katika mitandao ya kijamii ama vums zote ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii. Kuna baadhi ya watu ambao tayari wamekwisha kumnukuu kwamba Lukamba ni mmoja kati ya watu ambao wanapenda kutembea na trend, lakini kinamna fulani kama trend zinamtema. So kupitia ukurasa wake wa Instagram, na maanisha Insta story, Lukamba ameandika kwamba haya maisha leo tena Dogo Pateni anaonekana hana shukrani. Iko hivi, msanii mkubwa yeyote akiona nyimbo imeenda mjini lazima adandie chuma, alafu baadaye anapigwa gia kama msaada fulani. Msaada fulani kweli. Kweli inaongeza kitu, ila isitumike baadaye kama fimbo, na wakati wimbo wananchi walishopokea hapa mjini hakuna cha bure. Haya ni maneno ya Lukamba baada ya kuona Baba Levo alivyosema kwamba Pateni hana shukrani kwa Zuhura Zuchu, namaanisha kumpa kolabo ya Afande. Maneno yalikuwa mengi sana. So kama tunamfahamu Lukamba sasa hivi ni mmoja kati ya watu ambao kitu kikitokea WCB lazima atatia neno, kutokana ni mmoja kati ya watu ambao waliwahi kuwepo pale WCB. So ni maneno yake haya na hii ni comment yake na kusema kwamba hakuna cha bure, na maana kinamna fulani tu hivi Pateni atalazimika kulipa korabo aliyopewa na bibie Zuchu. This is Galaxi Media, mimi naitwa Jojo TZ, tukutane baadaye.